Panda bei, kila siku vitu vinapanda bei. Nyokie.
Msanii aliyekamata chati za muziki nchini vilivyo kwa kugusa hisia na hali halisi ya maisha wa Tanzania wengi kwa ngoma yake anajulikana kama Vitu Vinapanda Bei, Juma Awadh maarufu kama Blood Key ameachia pini jingine kali linalokwenda kwa jina la Jipange. Msanii huyu amesema kuwa Jipange ambayo inatarajia kuanza kusikika leo katika vituo mbalimbali ni kazi ambayo ana imani itafanya vizuri kuliko ile ya Vitu Vinapanda Bei kutokana na ujumbe na ladha ndani ya kazi hii. Blood Key amesema siri ya kukubalika kwa kazi yake ni kuimba mambo ambayo yana uhalisia na yanagusa watu wa rika zote katika jamii, tofauti na hapo mwanzo alipokuwa akiimba nyimbo za mapenzi peke yake.
Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji.
Msanii kutoka nchini Kongo ambaye anafanya kazi zake nchini Kenya, Alicia Steluji ameibuka na kolabo kali pamoja na mwanadada anayefanya vizuri katika muziki nchini Uganda, Juliana Kanyomozi, kazi ambayo imeanza kupata mapokezi mazuri nchini Kenya. Kolabo hiyo inayokwenda kwa jina la Mpita Njia, na hatua ya Alicia kumshirikisha Juliana inahesabika kama moja ya mikakati ya madhubuti ambayo inasaidia kukuza fani yake ya muziki ndani ya Afrika Mashariki, na hadi sasa matunda yake yamekwishaanza kuonekana. Mpita Njia ni moja ya ngoma zilizopo ndani ya albamu ya Alicious ambayo bado haijatoka, ambapo ndani yake amewashirikisha wasanii mbalimbali kutoka nchini Kenya akiwemo Kidum. Mwanamuziki Wahu wa nchini Kenya amerudi tena kwa kishindo akiwa na video mpya ya wimbo wake unaojulikana kama Still Elia, toleo maalum kwa ajili ya msimu huu wa Valentine, lakini ndani yake akijaribu kuwasilisha ujumbe wa tofauti kidogo. Video hii inajaribu kuonyesha nguvu alionayo mwanamke katika mahusiano, kitu ambacho wasanii wengi wa kimataifa wa kike wamekuwa wakikipiga debe kwa kiasi kikubwa. Katika siku za karibuni, Kenya pia imeshuhudia mwanadada Habida na Avril wakitokelezea vilivyo katika chati mbalimbali kwa kuachia ngoma mpya katika vipindi vinavyokaribiana. Waigizaji mahiri wa Marekani Scarlett Johansson pamoja na Denzel Washington wamepokea tuzo zenye heshima ya juu kabisa za Golden Camera kutoka Ujerumani kama waigizaji bora wa kimataifa. Wakati wakipokea tuzo zao hivi karibuni, Johansson pamoja na Washington wamesema kuwa wanajisikia furaha sana kuona kuwa kazi yao inakubalika nje ya mipaka ya nchi yao. Katika tukio hilo vile vile mwigizaji mkongwe Morgan Freeman pia alipata tuzo ya kutambua mafanikio aliyoyafikia katika maisha yake, ambapo pia Morgan mwenye umri wa miaka 74 alisema kuwa hiyo kwake ni heshima kubwa sana.
Mote marangai wasukari mindo chai umenikolea chamani, why, why, why I feel to die, die, die. Omi dimples, dimples compose, super handsome, ah? Unaangalia E-Newz, eh? Hala 5. Usikose bwana, burudani ni sehemu ya maisha.
Katika kuboresha mambo, E-Newz inakuwa ya kwanza kabisa nchini Tanzania kukupa fursa wewe mtazamaji wa EATV ya kutuma picha yako ya video uliyorekodi kwa ajili ya kutumiwa kwenye Hala 5. Tafadhali tuma picha yako ya video ya Hala 5 yenye urefu usiozidi sekunde 30 kupitia email yetu ya enews@eatv.tv, nasi tutairusha hewani katika kipengele chetu cha Hala 5. Mimi ni Margaret Richard, naendelea kutazama E-Newz ambayo ni ya kwanza kabisa kukupa burudani moto moto. Usisahau siku zote burudani ni sehemu ya maisha.